Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wattabi'ina lahum bi ihsan ila yawmiddin wa sallama tasliman kathira, amma ba'd. Anaendelea al-muallif rahimahullah ta'ala na unwan tanbihun hamun. Tanbih Kiswahili ndio hivyo tanbih au uzindushi. Uzindushi hamun wa umuhimu sana. Una uzinduo. Anasema awalan, namba moja, la tasumu almar'atu illa biidhni zawjiha, asifunge mwanamke isipokuwa kwa idhni ya mume wake. Wa in samat wa amaraha zawjuha bil iftar faltaftir. Anasema rahimahullah, wa in samat, na kama atafunga mwanamke, wa amaraha zawjuha, kisha mume wake akamwamrisha bil iftar, kufungua, amefunga bila idhni ya mumewe, lakini hii ni somo ya sunna, kisha mume wake akamwamrisha afungue, basi anasema rahimahullah, faltaftir, basi mwanamke huyo anatakikana afungue ale. Thania, jambo la pili, as-saimu almutatawwi'u amiru nafsi in shaa sama wa in shaa aftara wala talzamuhu an-niyyatu qabla as-sawm. Anasema rahimahullah, as-saim almutatawwi', yule mwenye kufunga saumu za kujitolea za sunna. As-saim almutatawwi'u, yule mwenye kufunga saumu za kujitolea za sunna. Amiru nafsihi, yeye ni mwenye kuiongoza nafsi yake, yeye ndio mwenye kuiongoza nafsi yake, tofauti na saumu ya sunna ya faradhi. Saumu ya sunna mwanadamu amepewa khiari, inshaa sama, akitaka atafunga Jumatatu mathalan, akitaka atafunga, wa inshaa aftar, na akitaka atakula, yani mwenyewe tu anavyoishi. Kadhalika anasema wala talzamuhu an-niyatu qabla sawm, haimlazimu yeye kuweka nia kabla ya kufunga katika saumu za sunna. Aweza akamka, lakini wanasema kabla zawali, kabla jua halijapondoka, mathalan kama saa 6 nyuma kwa saa 5, saa ngapi, hajala kitu chochote wala hajafanya kitu chenye kumfunguzisha, basi anaruhusa akasema kwa mimi saa hizi nataka kufunga, na haruhusiwa. Anasema na Aisha radhiyallahu anha, kutoka kwa Aisha Allah miradhi, qalat, amesema dakhala alayya sallallahu alayhi wasallam, aliingia kwangu mimi Mtume sallallahu alayhi wasallam dhata yaumin, siku moja. Faqala, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, hal indakum shay'un, je, hivi nyinyi muna chochote humu ndani? Faqulna, tukasema sisi, la, hamna chochote ndani. Qala, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, fa inni idhan saimun, fa inni, hakika yangu mimi, idhan, basi hivyo, saimun, mimi ni mwenye kufunga. Kama ndani hamna kitu, basi acha niendelee kumalizia hii siku yangu kwa kufunga. Thumma atana yawman akhar, kisha akatujilia sisi Mtume sallallahu alaihi wasallam siku nyingine. Akaja Mtume sallallahu alaihi wasallam, faqulna ya Rasulullah, tukamwambia ewe Mtume wa Allah, uhdiya lana haisun, tumepewa sisi zawadi. Uhdiya, hadia, zawadi. Uhdiya lana, tumepewa sisi zawadi, haisun, ya hais. Hais ataelezea hais ni, lakini ni yale maziwa ambayo yamechanganywa na samli, sijui na tende, kisha na maziwa makavu, kisha inapikwa hivi, sijui anaita vipi Kiswahili, lakini mna maziwa ndani yake, mna na tende, maziwa ambayo kisha baadaye inakuwa kama miganda. Ataelezea. Faqala, akasema arinihi, nionesheni. Afwan, faqala, akasema arini, nioneshe, kwa sababu amzungumzia mtu mmoja ambaye ni mama Aisha, nioneshe hiyo hais, hebu nioneshe. Falaqad asbahtu saiman, kwa hakika ilikuwa nimepambazukiwa, nimeamka hali ya kuwa nimefunga, ilikuwa mimi tayari nimeshakuwa ni mwenye kufunga. Faakala, Mtume sallallahu alaihi wasallam akala. Ina maana hii hadithi inaonyesha kule mwanzo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa hajafanya nini?
Hajafunga. Alipoambiwa ndani hamna kitu akafanya nini? Akasema nimefunga. Na hii hadithi inaonyesha kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ameamka na saumu tena ya sunna. Alipoambiwa kuna zawadi imeletwa akafanya nini? Akala. Kwa ina maana mtu saumu ya sunna anajiendesha vile anavyojisikia. Rawahu Muslim. Anasema Al-Hais anasema huwa tamru, ni tende, ma'a samni, pamoja na samli, wal labani almujaffafi, pamoja na maziwa yaliyokauka, maziwa yaliyokauka. Umefahamu? Tuendelee na sehemu nyingine. Qiyamu Ramadhan, kisimamo cha Ramadhani ambao ni wengine wanaita salatu tarawih au qiyamu al-layl, ndio hicho. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man qama Ramadan imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, muttafaqun alayh. Man qama Ramadan, yoyote mwenye kusimama Ramadhan, kusudia qiyamu al-layl tarawih, imanan, hali ya kuwa ni mwenye kuamini, wa ihtisaban, hali ya kuwa ni mwenye kutarajia malipo ya Allah subhanahu wa ta'ala, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, atasamehewa yeye yale yaliyotangulia katika madhambi yake, muttafaqun alayh. Ya pili, thania, kana an-nabii sallallahu alayhi wasallam, ilikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam yusalli min al-layli 13 rak'atan, akiswali Mtume sallallahu alayhi wasallam katika usiku rakaa 13, minha alwitru wa rak'ata al-fajr, katika hizo rakaa 13 kuna alwitr, akiswali witr, wa rak'ata al-fajr, na rakaa mbili za alfajiri zile kabla ile qabliyatul fajr zile akiswali. Rawahu al-Bukhari. Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam hajawahi kuziacha hizi rakaa mbili za alfajiri, kadhalika na salatu duha hajawahi kuacha hali ya kuwa ni msafiri au akiwa mkazi. Ni mamoja, kana musafiran au muqiman, ilikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akiswali. Nambari tatu asema ma kana an-nabiy sallallahu alaihi wasallam yazidu fi Ramadan wala fi ghairihi ala 11 rak'atan yusalli arba'an fala tasal an husnihinna. Anasema ma kana an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, ilikuwa mtume, hakuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam yazidu fi Ramadhan, akizidisha katika mwezi wa Ramadhan, wala fi ghairihi, wala katika mwezi mwingine, ala 11 rak'atan, zaidi ya rakaa 11, yusalli arba'an, ilikuwa akiswali rakaa 4, fala tasal an husnihin, usiulize kuhusiana na uzuri wake rakaa hizo, wa tulihinna, na urefu wake swala hizo kwa kirefusha. Thumma yusalli arba'an, kisha akiswali tena rakaa 4, fala tasal an husnihinna, usiulize kuhusiana na uzuri wake ilipokuwa akizipamba swala hizo, wa tulihinna, na urefu wake swala hizo. Thumma yusalli thalatha, kisha akiswali rakaa 3. Muttafaqun alayh. Anasema Ash-Sheikh rahimahullah, tajuzu salatu tarawih, inafaa swala ya tarawih kuiswali awwal al-layl, mwanzo wa usiku, wal afdal, na iliyo bora zaidi, fi akhirihi, mwisho wake. Bora zaidi ni mwisho wake. Umefahamu? Bora zaidi mtu kuichelewesha ile sala tarawih kaswali mwisho, wa ila basi hata kiswali mwanzo haina shida. Rabian, ya nne, kana ar-rasul sallallahu alayhi wasallam, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, idha dakhala al-ashru al-awakhir, pindi linapoingia kundi la mwisho, lile kumi la mwisho lile ambalo sisi tuko katika kundi la katikati. Sasa lile kundi la mwisho linapoingia min Ramadhan, katika Ramadhan, ahya al-layla wa ayqadha ahla, ilikuwa akiuhuisha usiku. Ahya al-layl, akiuhuisha usiku, usiku wote akisimama. Wa ayqadha ahlahu, na ilikuwa akiwaamsha jamaa zake nyumbani, wake zake. Wajadda, na ilikuwa akifanya jitihada sana, yani ijtihad. Wajadda, na ilikuwa akifanya jitihada kubwa na ukweli katika ibada. Washadda al-mizara, na ilikuwa washadda al-mizar, ilikuwa akifunga kibwebe, wanasema Mtume sallallahu alaihi wasallam akifunga kile kikoi vizuri kabisa. Muttafaqun alayhi. Anasema hapa shadda al-mizar hii kinayatan, neno hili ni kinaya, ni fumbo, anil ijtihadi fil ibada, katika kujitahidi katika ibada. Hili ni fumbo, Haina maana kwa akifunga kibwebe au akifunga kile kikoi chake, bali wanachuoni wengine wanasema maana yake ilikuwa yani ya'tazilu an nisa'i, ilikuwa akijitenga na wake zake, ilikuwa hawaingilii kwa kufanya ibada zaidi. Hiyo pia imekuja. Kwa ina maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akifanya ibada zaidi ya vile alivyokuwa akifanya katika makundi yaliyopita. Waqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, taharru lailatal qadr fil witri min al-ashr al-awakhir fi Ramadan. Taharru yani itafuteni, taharru itafuteni kwa kujitahidi, maana jitahidini kuitafuta lailatul qadr, usiku wenye cheo, fil witri, katika zile siku za witri ambazo hazigaiki kwa mbili, hazigaiki kwa mbili, 21, 23, 25, 27, 29, min al-ashr al-awakhir, katika kumi la mwisho min Ramadhan au fi Ramadhan, katika mwezi wa Ramadhan. Rawahu al-Bukhari. Kwa ina maana ile Lailatul Qadr inatarajiwa zaidi katika makundi gani? Katika kundi la mwisho, na inatarajiwa zaidi katika masiku gani? Masiku ya witri. Pia baadhi ya riwaya zimekuja hasa tarehe sana sana tarehe ngapi? Tarehe 27. Lakini watakiwa ujitahidi siku zote, kwa sababu time nyingine wanasema wanachuoni pia inatokezea katika masiku ya nini? Ya ambayo si ya witri, Shafi, masiku ambayo yanakubali kugawanyika kwa mbili. Kwa watakiwa tufanye bidii sana. Waqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man qama lailatal qadr imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, muttafaqun alayh. Man qama lailatal qadr, yoyote mwenye kusimama usiku wenye cheo, imanan, hali ya kuwa ni mwenye kuamini, wa ihtisaban, na kutarajia malipo kwa Allah, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, atasamehewa yeye yale yaliyotangulia katika madhambi yake, muttafaqun alayh. Sabi'an, ya saba, an Aisha radhiyallahu anha qalat, kutoka kwa Aisha Allah miradi amesema, qultu ya Rasul Allah, nilisema kumuuliza ewe mjumbe wa Allah, araaita in alimtu ayya laylatin laylatal qadr ma aqulu fiha. Araaita, unaonaje, nipe habari e mjumbe wa Allah, in alimtu, kama mimi nitajua nitafahamu, ayya laylatin laylatul qadr, kuwa huu ni usiku tena usiku wa Lailatul Qadr, nikijua huu ndio usiku wenyewe nimesimama Lailatul Qadr, nifanye nini? Ma aqulu fiha, niseme nini katika usiku huu? Kitu gani niseme katika usiku huu? Qal, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, quli, sema wewe Aisha radhiyallahu anha, Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Sahihun, rawahu Tirmidhi. Sema Allahumma, ewe Mola wangu mlezi, innaka afuwun, hakika wewe ni mwenye kusamehe madhambi, tuhibbul afwa, unapenda msamaha, fa'fu anni, nisamehe mimi. Hii dua atakiwa ukithirishe sana sana katika sujud, katika ile qunut, maimamu wale watakiwa wakithirishe dua hii katika usiku wake sana, ukithirishe dua hii ni sunna. Wala dua hii haileti kila baada ya sala kama wanaofanya baadhi ya nani, khurafiyun as-sufiyya, kila baada ya vipindi vya sala za faradhi maktubat wanaleta hii dua. Hii ni makosa. Kadhalika dua hii ikiwa sasa wewe ni imam, watakiwa uombe kwa dhamir ya jamu, dhamir ya jamu ya wingi, useme fa'fu anna, usiseme fa'fu anni kwa sababu utakuwa jiombea peke yako, mara jamaa watakuja kuvuta wakutoe mbele. Sema fa'fu anna kwa sababu mshakuwa wingi tena. Kwa tukithirishe sana dua hii katika kundi la mwisho. Kadhalika tukithirishe ibada nyingi sana, lakini watu wengi ni wavivu. Kila Ramadhani ikienda mbele mtu achoka. Tuweni kama farasi, kama alivyosema Imam Ibn Rajab al-Hanbali, farasi kila akikaribia ile sehemu ambayo atakao kushinda fanya nini? Anaongeza kasi. Kwa na sisi tuwe kama farasi, tujikazeni, tujitahidi katika kufanya ibada, hususan katika kundi hilo la mwisho ambalo linalokuja. Wallahu a'lam bi ahkamihi wa barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka.